Nawasalimia jirani zetu ambao wako live na sisi kupitia YouTube channel yetu. Maisarafina Douglas anasema mmependeza sana hapo studio jamani. Ahasha, asante pia nimekuona. Nyehu pale anasema jamani, nilikuwa Mwanza nikawa na wakosa, niliumia sana, lakini amerudi, yuko Sirari Kenya, anatupata vilivyo. Na mimi sijakuona siku nyingi bwana Nyehu pale, na nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuwa mmoja kati ya familia ya jirani, mtu wa maana kabisa. Faustine Family Chechei, salamu zikufikie pia. Hata wewe jirani ambaye unasikiliza tu kupitia 92.1, kuna wale ambao wanatutazama kwenye YouTube lakini hajaandika comment, tunakusalimia na tunakukaribisha sana mpaka pale saa 8 kamili za mchana hapa kwenye Jirani. Mie ni Kinara Mariam Kitosi. Ukiingia kwenye mitandao kama Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok, ukaandika Mariam Kitosi utanipata, na mtandao wa X ni MARYAM Kitosi. DJ Traizer ndo yuko kwenye mashine leo, lakini Madam Producer Umi Suleiman yuko hapa pia. Ukiingia Instagram ukaandika Umilicious utampata. Alafu kuna Umilicious wawili Umi.
Mwingine yuko wapi?
Nikijaribu kutagi akaunti yako nikiandika Umilicious wanatokea wawili. Sasa sijui huyo mwingine ni yupi.
Wa kwangu mimi nimevaa ile hijabu, utaona kabisa ni tofauti.
Sasa si mpaka mtu ajue, mimi najua. Sasa ndo namaanisha kwa mtu ambaye hajui.
Kashishi. Huyo Umilicious mwingine yupi? Umilicious afu utaona pale kwenye bio yangu imeandika Umaya Suleiman. Basi ujue ndo mimi.
Ndio. Na DJ Traizer Instagram tukupataje? Majirani wajue kabisa, waanze kupita pale, maana saa nyingine napokea mimi request za nyimbo wakati Traizer mwenyewe yuko hapa. Mnaweza mkaingia pale mka comment, mka DM, mambo yakaenda sawa.
Nadhani nikizitaja spelling ingekuwa kitu poa sana.
Yes.
Hapo lazima uanze na DJ kama ilivyo, unaanza na D unamaliza na J.
J.
Unaanza na unakuja T R A I Z E R.
Traizer.
Yeah.
Hapo wameelewa. Hakuna underscore, hakuna nini. Basi mpango mzima uko hivyo. Tuambie kwenye mboni yetu leo kunani jirani?
Hey. Ushawahi kusikia tu anakwambia nimepiga kifuu kimeongea?
Nimewahi kusikia lakini nimekuwa nazichukulia kama tu hadithi za Abunuwasi. Maanake kifuu kuongea. Nishai kusikia sana hizo stories zamani.
Ni vitu ambavyo vipo na hivi vitu vimetokea kweli, kwa sababu wachawi walijigeuza kuwa vifuu ili kutokomeza ile tabia ya watu piga piga vitu ovyo. Unajua kuna namna ukipita barabarani umekuta sini umebutua. Umepita sini umebutua.
Yaani inakuwa kawaida. Hasa tena watoto pia wana hiyo tabia na hata watu wazima.
Wanabutua. Kwa hiyo sasa wachawi wakasema sasa dawa ya kukomesha vitu, maana wenyewe wanakuwa na vitu vyao pale ambavyo wameviweka. Wanabutua. Wakasema msitutanie. Kwa hiyo baadaye kwenye mboni yetu tutapata hiyo simulizi ya mtindo wa video ambayo mtaiona hapo.
Okay.
Kuna mzee huyo ambaye ameweza kuzungumza kwa kutulia, na ukimwangalia ni mzee kabisa yani sio mzee wa makamu. Yani yule ni babu. Babu mwenye vitukuu kabisa. Kwa hiyo akaelezea kwa uzuri. Sitaki kuzungumza mengi. Muda wa mboni ukifika mtapata kujua hichi ambacho mimi nakielezea hapa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu nyingine ambayo ulikuwa unaishi mlikutana na hiyo kadhia, ama kuna sehemu nyingine, ama kuna watu wengine pia walishia kukutana na hii situation.
Okay.
Kuna historia moja nitakuja kukwambia ya Michenzani pale. Magorofa ya Michenzani.
Okay. Kwenye mboni yetu pale pale.
Kwenye siku nyingine sasa hiyo.
Okay.
Siku nitakuja kukwambia. Maana pia mimi mwenyewe nilivyohadithiwa na watu ambao wako pale, yani ni hatari.
Sawa.
Ulikuwa uweze hata kutoka saa 2 usiku unasema mimi nataka nitoke hapa labda niende dukani. Huwezi. Kwa sababu mimi pia Zanzibar nimeishi na nimeishi sana. Kwa hiyo katika yale maeneo ambayo nilikuwa natajiwa, yani uzuri wa Zanzibar ni kwamba ukitoka hapa Michenzani kidogo umeingia Vikokotoni. Yaani Vikokotoni na Michenzani sio mbali. Umetoka Vikokotoni umeingia sio Mtendeni, sio umeingia hapa. Yaani kwa ni sehemu ambazo ziko karibu karibu. Namna gani unaweza kujua ndio baadaye tutakuja kuelezana hapa. Kinaga ubaga tutapata kujua. Lakini kwa leo tutaangazia mboni yetu. Kwa nini wachawi walijigeuza kuwa vifuu?
Okay.
Na kwa nini walifanya hivyo? Okay. Ni watu waache kupiga vitu, lakini kuna mengine ambayo yako ndani yake, kwa tutakuja kuyajua baadaye.
Sawa. Kuna video nilikutana nayo mtandaoni jana. Si kwa nini nilisahau kukutumia, lakini inawezekana umeiona. Dada anasimulia namna ambavyo mme wake alipata msongo wa mawazo baada ya kugundua kwamba mchepuko wake anaolewa. Kwa hiyo dada akawa anasimulia kwamba mume akawa amerudi nyumbani, amekuwa mkali, ana hasira, anafoka bila sababu, wakati mwingine anafoka alafu baadaye tena anakuomba msamaha, anakuambia nisamee mume wangu.
Tunacheka jamani.
Kuna kipindi anaingia bafuni unasikia kama maji analia, lakini kumbe yeye ndo analia, akitoka unasikia Macho mekundu.
Ni huyu mwanaume.
Ehe, sasa dada ikabidi ajiongeze, aanze kufuatilia kuna nini.
Mbona analia sana?
Mbona bwana amekuwa na stress yeye, na amejaribu kumuuliza mara kadhaa, bwana kuna nini? Kuna shida ofisini? Biashara ina shida? Mbona umebadilika ghafla? Bwana asemi, kila kitu kiko sawa. Lakini ukimwangalia unamwona ana msongo wa mawazo, mara yuko kwenye simu na vitu kama hivyo. Anasema akagundua kwamba kwanza jamaa mpaka kulala usiku anasema ilikuwa tabu, mpaka ikabidi aombe vidonge vya usingizi.
Valium.
Anasema nikampa na nikamuongezea dozi zaidi ili nipate muda wa kwenda kuchimbua kuona nini, kwa sababu password yake kwenye simu nayo.
Ili alale wakupekua.
Anasema mimi mahusiano ya mume wangu na huyo mchepuko nilikuwa nayajua, lakini sikuwahi kufanya chochote kwa sababu anatimiza mahitaji yake nyumbani na hajawahi kulala nje ya nyumba.
Fuatilia wala kufanya chochote.
Kwa hiyo mimi nikaona mengine nisiyafuatilie, na mimi pia amenifungulia biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyolala nikachukua simu nikachimba, ndo nikakuta wanachati na mchepuko, anamwambia kwamba mimi naolewa kwa sababu we bwana kila siku unaniambia utanioa, unamwacha mke wako, humwachi, na mimi siku zinaenda nataka kuolewa.
Mimi naolewa.
Bwana akamwambia kwamba mimi siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu hanisumbui, hanipi stress, kwa nini nimwache? Mimi ambacho nitakifanya nitakuoa mke wa pili.
Bibi mke wa pili hataki.
Mchepuko akasema mimi mke wa pili kuolewa sitaki, na kwa taarifa hiyo nakwambia kwamba mimi naolewa na nimeshatangaza harusi, ishatangazwa, michango ishaanza kutolewa na mpango wa harusi unaendelea. Sasa yule bwana alishamfungulia mchepuko biashara, alishamjengea nyumba, anamwambia ile nyumba na biashara ambayo nimekufungulia inakuwaje?
Safi. Ndio, ndio.
Anaambia wakati unanitumia kimapenzi, asi ndo malipo.
Ndio.
Kwa hiyo bibi yule mke sasa ambaye anasimulia anasema yeye anafurahi sana, hamuonei huruma yule mume, kafurahi yule mchepuko kamnyoosha yule bwana.
Vizuri kabisa.
Ehe. Kwa hiyo sasa nikawa nataka kuuliza, nikajiuliza maswali mengi sana. Nimesikiliza story ya yule dada jinsi ambavyo amesimulia. Kwanza pia nikajiuliza yuko salama kiasi gani, kama kuna ukweli kwenye kile ambacho anakisimulia, kwa sababu ni kitu ambacho kimetembea sana mtandaoni, kwa hiyo hata mume atakiona pia, na kama ni kweli na maana inaweza ikamletea shida kwa namna moja ama nyingine kwenye ndoa yake. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba mimi nikajiuliza, kwa nini tumefika hatua ya kuhalalisha uchepukaji kwa wanaume na kuchukulia ni kawaida, as long as mwanaume anakuhudumia na nyumbani halali, yani halali nje, analala ndani na anahudumia familia. Kwa nini tumehalalisha swala la kuchepuka kuwa ni halali kabisa kwa wanaume? Kwa sababu wanawake ikitokea imebainika ama hata kuhisiwa kwamba ana mahusiano nje ya ndoa yake, inakuwa ni tafrani sana, kuanzia mtaani, kwenye jamii, mpaka humo ndani ya ndoa. Na mwanaume kosa la kuchepuka huwa ni ngumu sana kulisamehe. Lakini kwa nini wanawake tumehalalisha swala la kuchepuka na kuchukulia ni kawaida kabisa? Kwa sababu dada alivyokuwa anasimulia kwa mahanjam kabisa, kuonyesha kwamba yani lile amelifurahia na amelipokea. Tukiingia jamvini, hili ndo tunalo kwa siku ya leo.
Tutakuja kufafanua.
Nilitaka tu kuwagusisha.
Na wanaume tunahitaji mchangie kupitia njia ya simu.
Yes.
Maanake linawahusu sana. Maanake wanawake pia sisi tuna moyo jamani, hatujatolewa nyongo.
Ndio.
Na huwa tunaumia. Unaweza ukamuona mwanamke wako kakaa na kustahamilia na kwambia sawa na yabeba mapungufu yako, anavumilia, anavumilia, lakini mwisho wa siku unaambiwa karma is real. Karma inarudi.
Habari ndio hiyo.
Umeona alivyopigwa na kitu kizito, na unapigwa pale pale ambapo unapapenda. Yaani pale pale.
Kwenye mshono. Usimalize maneno.
Tutarudi baadaye hapo.
Jamvini tutarudi, unaweza ukatuandikia pia comment yako. Ahasha, nimeshaona umeanza kucomment. Maisarafina Douglas, mtaandika maoni yenu kwenye hili. Tukirudi Jamvini tutakuja kulichambua kwa kina, tutakuja kupokea simu, tutasoma maoni na tutajadiliana kwa pamoja. Sisi tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Yaani tupo sana majirani zenu, kwa sababu ndo kwanza saa 6 na dakika 25. Lakini pia unaweza ukasikiliza kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 67. Huko pia Crown TV inaonekana kupitia channel namba 415 kwa wateja wa Dish, na jirani inaonekana kila saa 11 jioni, ni marudio. Kuna vipindi vingi kupitia Crown TV, Boom Shakala, story moja tu, lakini pia kuna mambo ya dawa kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Worship and Spirit siku za Jumapili, Bata Batani siku za Ijumaa, mziki mzuri pamoja na vitu vingi, vipindi bora kabisa kupitia channel namba 415 Crown TV kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Kwa hiyo endelea kuenjoy, endelea kutufuatilia. Tupo hapa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Majirani, 6 na dakika 35, tarehe 26 mwezi wa pili 2026. Kwa nini nataja tarehe na muda kila wakati? Unajua kuna mtu yuko nyumbani kaamka umi, hujui hata leo tarehe ngapi, hujui siku gani. Hasa ukiwa ni mtu wa kukaa nyumbani sana, labda kama ni mtu ambaye huna shughuli ambazo zinakufanya uamke na utoke kila siku, mama wa nyumbani, baba wa nyumbani, unajikuta unaamka unajiuliza, hivi leo Jumatano, Alhamis, hivi leo tarehe ngapi?
Unasahau.
Muda uelewi, yani unaona tu mambo yanakwenda.
Mazingzong.
Mazingzong jamani. Tuko hapa Majirani mpaka pale saa 8 kamili za mchana. Kinara Mariam Kitosi, Umi Suleiman, Umi Licious, Madam Producer pamoja na DJ Traizer, Shapraiser.
Niko hapa.
Sasa bwana, nilikugusia kitu ambacho tunakizungumza kwa siku ya leo baada ya kukutana na video ambayo imetrend mtandaoni ikimuonyesha mwanadada akizungumzia namna mume wake alivyopata msongo wa mawazo kisa mchepuko wake ameamua kuolewa. Mchepuko akasitisha mahusiano, anakwenda kuolewa kwa sababu mchepuko anadai bwana alimuahidi atamuoa, atamwacha mke wake amuoe, na siku zinazidi kwenda, dalili za hiyo ndoa haioni, na yeye kuolewa mke wa pili hataki. Bwana naye anasema hawezi kumwacha mke wake kwa sababu hamsumbui, anamlelea watoto wake vizuri, kwa hiyo hawezi kumwacha, sana sana atamuoa mke wa pili. Na bibi kasema mke wa pili hataki kuolewa. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameshapata labda mtu mwingine, ameshapata mwanaume, kwa hiyo ndoa ilikuwa imeshatangazwa. Kwa hiyo kile kikampiga vibaya sana yule bwana, akawa anashindwa kuvumilia, karudi nyumbani ana msongo wa mawazo, kawa mkali, analia, hasemi. Bibi baada ya kuchunguza mke wake akagundua kwamba mchepuko anamvuruga kule, anamkoroga nyongo yake, akili na mwili.
Bwana na mchepuko, anaolewa. Akili, mwili, viungo vyote.
Kwa hiyo akawa anazungumza ni namna gani amefurahia ile situation, akimpongeza mchepuko kwa kumnyoosha mume wake. Na anasema kwamba yeye alishagundua yale mahusiano na hakuwa na shida nayo kwa sababu bwana anamhudumia, kamfungulia biashara, hajawahi kulala nje ya nyumba. Kwa hiyo yeye hajali kama kuna mambo ataendelea kuyafanya huko ya kuchepuka na kuwa na wanawake wengine. Sasa kitu ambacho kimefanya sisi tuzungumze haya jamvini, tumejiuliza kwa nini wanawake tumehalalisha uchepukaji kwa wanaume? Yaani swala la mwanaume kuchepuka tumeliona ni swala la kawaida na tunaambiana kabisa, mradi anatimiza majukumu yake, anakupa kila kitu na anakuheshimu, wewe hata hutakiwi kujali.
Kuchepuka ni kitu cha kawaida tunaona. Ananipa kila kitu, mimi hata sijali.
Wewe ukimwona anachepuka mwache tu achepuke, mwisho wa siku ataenda huko atamchezea, lakini atarudi kulala kwa mke wake.
Si atarudi? Atarudi. Sio kweli jamani.
Kwa nini tunahalalisha swala la uchepukaji? Kwa sababu tumefunga ndoa.
Hasa kwa wanaume.
Hata kama si ndoa, ni mahusiano. Tuko kwenye mahusiano, tumekubaliana mimi na wewe kuwa kitu kimoja, kutengeneza maisha na kuwa kwenye hayo mahusiano mpaka pale itakapotokea labda kuna vitu hatujaenda sawa, basi kila mtu atashika time yake, utaenda kuanzisha mahusiano mengine na mimi nitashika njia yangu.
Basi.
Kwa nini tunahalalisha uchepukaji wanawake na kuchukulia hili swala ni sawa kabisa? Na ndio maana tunaletewa magonjwa ndani. Mtu unajikuta infection haziishi kwenye mwili wako.
Kila siku.
Manake mtu anaenda anafanya anayoyafanya kwa sababu wewe umeshahalalisha, unaona ni sawa kabisa.
Na umeridhika.
Wakati mwingine unadharaulika kwa sababu mchepuko au michepuko nje wanajua mapungufu yako ya ndani, kwa sababu bwana inawezekana hajimalizi, lakini katika mambo tu ya mapenzi, vitu vinavyoendelea kule, anajua kwamba kumbe huyu mke wake ana mapungufu 1 2 3.
Kwa hiyo anaongeza spidi.
Huyu mbona anachanganyikiwa sana nikifanya hivi, mke wake afanye hivi. Kwa hiyo anakuwa na kudharau. Wanawake wanaonekana kama, unajua wakati mwingine ile swala la mwanamke tu kuwa na uhusiano na mume wako, alafu akaona amemshika amemweka hapa, anakuwa na kudharau.
Huo ni udhaifu pia.
Anasema kama mke wake ni mwanamke kweli kajimudu, kwa nini mume wake katoka amekuja huku?
Mbona mume wake natamba naye?
Kwa nini wanawake wanahalalisha uchepukaji?
Nakaa naye.
Kama dini inaruhusu mwanaume, basi bora aoe, iwe ni official kabisa, tangaze kwamba mimi naoa, unaweka na matangazo.
Oa. Inajulikana. Tena unaweka na matangazo, jamani naoa. Watu wanajua fulani kaoa. Na wanawake na sisi ifike hatua tu tunapiga patrol. Haya mambo ya kuwa maridhia kila kitu ndio mwanaume anapopanda kichwani.
Ndio.
Kwa sababu wanaume wana tabia, ama baadhi ya wanaume wana tabia. Akishakuona kila kitu okay ni yes ndio. Okay, sawa. Wewe ni uko kimya, kila anachokifanya wewe unamsikiliza, unamuogopa.
Wewe bwana ndio bichwa hilo.
Mwanaume unajua anapata anakupanda juu ya kichwa. Ila wewe fikiria katika yale mahusiano ambayo unakuta mwanamke ni kivuruge, mwanaume siku zote anakuwa na heshima.
Ndio.
Anajua mke Wangu akigundua anakuja kukinukisha. Na anakinukisha kweli kweli, hajali uko kazini, hajali uko barabarani, yani nyinyi kila siku ni ngumi mkononi.
Kimeumana.
Lakini haya mambo wakati mwingine hatuwafundishi mkafanye vurugu, isipokuwa unatakiwa unapiga patrol. Yani usikubali kumwacha mwanaume akawa amekaa amejisahau kabisa kwamba mimi mwanamke wangu hana shida. Yani kwanza hawezi. Unajua mwanaume anakulia yamini kabisa kwamba huyu hawezi.
Hawezi kufanya chochote, anaga shida.
Hawezi kufanya chochote, hanaga shida. Yani ukishamwambia tu hivi hana shida. Sasa amkeni. Haya mambo ya kukubali tu kwamba okay, ana mchepuko na mjua mchepuko wake, mimi sina time naye. Mwisho wa siku kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, unakuja kupata maradhi ya moyo. Unakumbuka sasa hivi kuna watu wengi wanaumwa sana, anakwambia moyo umekuwa mpana, moyo umekuwa mkubwa. Yani yale maumivu yanaenda, anafika hatua badala ya kusema na kuchukua hatua, wewe unaumia tu moyoni. Akienda anakuudhi leo, alali nyumbani, anarudi baada ya siku mbili tatu, wewe unaona sawa tu. Hapana jamani. Yani swala la patrol ni muhimu sana kulipigia.
Na nataka nikwambie kitu Umi, sio kweli mwanamke alivyosema kwamba yeye haumii. Jamani Umi, mapenzi yanauma.
Yanauma.
Kujua kwamba huyu ni mtu wangu, anaweza asiwe hata mume, mtu tu wa kawaida, mahusiano tu ya kawaida, mapenzi ya kawaida, kujua kwamba huyu mwenzangu kumbe yuko na mimi na yeye ana mahusiano mengine pembeni, namna ambavyo inauma.
Na ana mtu mwingine. Hey. Tena mazito.
Fikiria mtu ambaye mmekula kiapo, kama ni kanisani, kama ni msikitini, kugundua kwamba anatoka nje ya ndoa yenu na anakusaliti.
Ama msikitini, Na ana enjoy huko nje.
Mapenzi yanauma. Hamna huo moyo mwepesi wa kusema kwamba eti mimi nimekubali mradi tu ananihudumia, ananiheshimu.
Sio kweli.
Mapenzi yanauma.
Labda kama
Yanauma kweli kweli. Na mpaka katoka kaenda kusema mtandaoni alikuwa anatafuta relief. Alikuwa anatafuta nafuu. Unajua kuongea nao ni tiba.
nataka niseme Mariam, ukimwona kwamba anakwambia mimi siumii, mwache aende, labda kama naye mwingine ana mambo yake mengine. Unajua kuna namna ambayo mwanamke anaweza akakufiksi. Yaani ukajiona mjanja, alafu kumbe naye akasema wewe unajiona mjanja. Yaani akakufiksi kiasi kwamba ambacho wewe huwezi kuelewa.
Ndio.
Na wanasema mwanamume akiwa na mwanamke wa nje, sisi wanawake ni rahisi sana kumjua.
Ni kweli.
Hatulii. Lakini mwanamke akiwa na mwanaume wa nje, mwanaume kujua kama yule ana mwanaume mwingine nje, ni anakuangalia tu, anakuzoom, ana zoom in, ana zoom out, ana zoom.
Wala yani anakuchora. Anakuchora pale.
Jamani,
Na mimi ukiniuliza Umi, mimi binafsi sio tu kwenye, yani mimi binafsi kwenye mahusiano Umi, nikigundua na nikapata ushahidi kwamba unachepuka, ujue mimi sipo tena hapo.
Nakuelewa.
Natoka kwenye hayo mahusiano, kwa sababu ni lazima ujue thamani yako, ujue unastahili kitu gani, ujue unastahili kukaa katika sehemu gani.
Unahama.
Huwezi kuhalalisha vitu ambavyo sio sawa, wewe ukaviweka sawa eti kwa sababu huyu mwanaume nampenda, kwa sababu huyu mwanaume ananipa vitu ambavyo labda mtu mwingine hajawahi kunipa, huyu mwanaume labda ananihudumia.
Uijue nafasi yako. Kama nini sasa?
Kwa hiyo wewe ukigundua kwamba anachepuka ukakaa. Mimi hata mahusiano ya kawaida nikigundua kwa ushahidi, unajua kuna ile kuhisi, alafu kuna ile ushahidi kabisa umenifikia hapa na nimejua kabisa kwamba bwana unachepuka.
Michepuko imefikia.
Sina muda, sina habari. Kwa unashangaa kusikia mwanamke ambaye ameolewa anajua kabisa mwanamume wake anachepuka na anavumilia.
Anavumilia. Na tena sio mmoja, unakuta na michepuko mingi ambayo
Simaanishi mingi, simaanishi kwamba utoke ndani ya ndoa yako, ila kuna namna lazima mkae chini muyazungumze na ukemee ile tabia na udai haki yako na nafasi yako, kwamba wewe bwana, mimi wewe ni mume wangu, wewe ni halali yangu, najua 1 2 3 wewe unachepuka.
hapana. Mzungumze. Ndio, ndio. 2 3 4.
Kwa hiyo hili swala naomba liishe mara moja. Tena hiyo ni amri, sio ombi.
Mwache kung'ang'ania vitu ambavyo having'ang'aniwi. Kuna kitu unang'ang'ania unasema kina nafuu ama kitakupa nafasi fulani ama faida.
Ving'ang'a.
Lakini unapokuwa unang'ang'ania mwanaume ambaye tayari ana mchepuko, ina maana amekudharau wewe ndani, hajawa na huruma na wewe. Maana wakati mwingine tunatakiwa tuoneane huruma. Unapotoka kwenda nje, ina maana wewe huna huruma, umeshakuwa ni mkatili. Unaenda kukatili penzi la mwenza wako ambaye ni mke wako wa halali ndani.
Imagine.
Unajisikiaje? Ukishamaliza pale, umetoka umerudi, unajisikiaje? Unamkuta mke wako kakupokea kwa mapenzi na anajua kama wewe umetoka kwa mchepuko. Hivi unakuwa una moyo gani kwanza? Hiyo ni roho mbaya. Roho mbaya ambayo imepitiliza, na huo ni unyama na ukatili kabisa. Hampaswi kufanya hivyo. Kama kuna mtu anafanya hivyo na naona yuko so proud, hiyo ni tabia chafu na ni tabia mbaya. Jiulize kama ni wewe. Wewe mke wako anatoka, unajua anatoka anaenda kwa bwana.
Hawezi kuvumilia.
Utamkuta amefura hapo, utachezea kipigo cha mbwa mwizi mpaka uchanganyikiwe.
Na anakuacha. Na anakuacha.
Na hajui kusamehe, hajui kusamehe.
Hawezi, usaliti.
Au hata kama hata kuacha hilo gubu lake, yani wewe hata ukidondosha kikombe utakumbushwa, ndio maana unachepuka.
Hey. Kila siku bwanako atanunua. Bwanako atanunua. Manake leo umegeukia upande wa pili kwa sababu ulishaenda kwa bwanako.
Nyehu pale.
Maneno yanakuwa hayaishi madogo madogo.
Sasa huyu Nyehu pale anasema jamani, ukiona natoka nje ya ndoa jua mke wangu kuna vitu kapunguza. Sasa hii inamaanisha kwamba watu wengi hawana mawasiliano kwenye ndoa.
Sio kweli.
Kama kuna vitu ambavyo mke alikuwa anafanya na ulikuwa ukivipenda, lakini baada ya muda unaona vimepungua ama hafanyi tena, na ndio maana mnatakiwa mkae mzungumze kwa mapenzi kabisa. Mimi bwana, mke wangu nilikuwa napenda 1 2 3, siku hizi hufanyi tena mke wangu bwana, kwa nini hivi? Yani unajua kuna mawasiliano, kuna namna ya kuzungumza. Hata kama kuna vitu vimepungua, mtu anakuwa anagundua okay, kumbe hapa natakiwa nirekebishe hivi. Kwa hiyo
La pia hapo hapo inategemea unamwambia kwa toni gani.
ndio maana nimesema kwa mapenzi.
Kwa toni nzuri ambayo unamwambia, umenunua na zawadi, umepeleka, unamwangukia mkeo, unamwambia pale mke wangu kuna 1 2 3, mnaongea kama marafiki. Tatizo mahusiano mengi sasa hivi imekuwa kama ni vita tu.
Yani
Yaani huyu anakaa kule na mtutu, huyu kakaa huku na bunduki.
kambini tuko pale.
Umeona, kama watu mko kambini. Yaani saa zote unamsubiri adui yako yani. Si unajua adui anapokuja wewe uchagui silaha. Uliokopo nayo mkononi ndio hiyo unapambana nayo. Sasa ndio haya mahusiano ambayo tuko nayo kipindi hiki, kwamba kila mmoja anamvizia mwenzake. Akija na gobore, mimi nakuja na SMG. Yaani kubwa kuliko. Umeelewa? Ukilenga ya kwenye kichwa, mimi napiga mguuni.
Mwendo wa kukomeshana tu.
Huwezi kutoka. Au umenipiga kichwani nisipate akili, mimi nakupiga mguuni. Kwa hiyo sasa tumekaa tunawindana badala ya kukaa kuelimishana. Hivi vitu mbona vinaongeleka? Vinazungumzika.
Diana Renard anasema natamani huyu gaidi wangu angeasikia hayo. Hii inamaanisha kwamba watu wengi wanapitia vitu vigumu sana ndani ya ndoa, lakini wanashindwa kusema ama kufanya maamuzi sahihi kwa sababu mtu anafikiria sasa nikisema pengine mwanaume ni mkatili.
Na wanashindwa kusema.
Unakuta mwanaume bila sababu amekuwa ni mnyanyasaji, anakupiga. Sasa unajiuliza, je, nikiileta hiyo kesi mezani nitaanzia wapi kuzungumza? Lakini Niru Shufa anasema jamani, mapenzi mume anauma. Amesema hivyo. Chechei majirani, asante sana. Ahashi anasema dada, inabidi tu uvumilie maana tunaogopa kuachika.
Aso kweli. Kwani wewe utakuwa wa kwanza? Waliachwa kina Winnie Mandela na waliishi. Waliachwa watu kibao, yani kila mtu ana kwanza kuachwa sio kwamba eti wewe ni dhaifu, na sio kuachwa kwamba eti kwamba wewe labda una kasoro. Kuachwa ni kwa maana kwamba mmeshindwana. Huwezi kuendelea kuvumilia vitu ambavyo havivumiliki. Yaani huwezi kuendelea kubeba maumivu wakati unaona kabisa kwamba mimi nina uwezo, ninaweza kupambana, ni mzuri, naweza nikasimama. Na wakati mwingine unapovumilia, kumbe kuna mume wako mwingine huko huko anakusubiria tu bilionea. Umeng'aa, unang'ang'ania wewe ufukara mwenzangu, toka. Umeshindwa, toka. Unang'ang'ana na huyo fukara, mnakaa mnalala chini. Oh, tulianza kula wote bamia na ngogwe. Kwa hiyo baada ya hapo mmejenga gorofa, alafu anachokufanya unaridhika, anaenda kuhangaika na michepuko.
Ndio hapo.
Yawezekana wewe mke wake ndani ukao upande hata gari yake, lakini mchepuko huko nje, anapanda kwenye gari, miguu kwenye dashboard, anatamba nalo, anahangaika nalo, na watu wanamuona nalo tu barabarani, anaendesha. Wewe mke ndani umekaa tu pale, mimi nitachukua tu bajaji, mwenyewe apende. Sijui tu. Hakuna mwanamke kuwa maridhia kwa kila kitu, hasa kwa mwanaume anayechepuka. Kama mwanaume anachepuka, unapokuwa maridhia, yule anakupanda juu ya kichwa. Kwa nini anakupanda juu ya kichwa na wewe ni mtu mzima, una maamuzi yako na ndio serikali yako? Kichwa chako ndio serikali yako. Kwamba mimi secretariat yangu naipanga hivi. Nataka 1, 2, 3, 4.
Secretariat fulani hivi amazing.
Lakini wewe umekaa pale unamsubiri mtu akuamulie. Hakuna mtu atakayekupa furaha katika haya maisha. Even huyo mume wako unayemvumilia kwamba eti ukiondoka huna pa kwenda, unaogopa kuachika. Watu wameachika, watu wana ndoa 8. Mimi kuna mtu namfahamu kabisa, marehemu unajua, ana ndoa 8. Yaani kuachika hii, anaolewa leo, mmekaa mmeshindwana, mnaachana, anamzalia mtoto mmoja.
Bingwa kabisa.
Anaolewa na mwanaume mwingine, anamzalia mtoto wa pili, mnaachana, anaondoka. Kafikisha ndoa 8, naenda ya 9 sasa hivi. Na hajali, hana shida.
Tutapokea pia simu yako jirani baada ya kupata ujumbe kutoka Azam TV. Tutapokea simu, utatoa maoni yako na wewe utatupa mtazamo wako, alafu tutajadili kwa pamoja, si ndio?
Ndio, na sasa hivi kwenye sinema zetu sasa, ile channel ya sinema zetu, kwa sababu kumekuwa kuna vitu vingi sana pale. Ni msimu wa 16 wa BSS, kipaji chako kinakupa ambacho unakitaka kutoka pale Dodoma, makao makuu kabisa ya nchi ya Tanzania. Wote tukutane tarehe 28 Februari na tarehe 1 Machi pale pale Royal Village Hotel.
Hakuna kipaji ambacho kitaachwa, hakuna mtu kukaa nyumbani. Unajijua una kipaji huko Dodoma, huko maeneo ya karibu kabisa na Dodoma, uweze kufika pale tarehe 28 Februari mpaka tarehe 1 Machi, basi watakuwa pale Royal Village Hotel, uweze kuonyesha kipaji chako na utapata nafasi pia ya kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Lakini tamthilia ya Kombolela, Noma, Zora bado zinaendelea. Kwenye michezo usikose NBC Premium League na CRDB Confederation Cup, La Liga, Serie A, Bundesliga na Saudi Pro League. Saudia Pro League ambapo zinazidi kupamba moto kwa kishindo zaidi. Michuano yote hii inaruka moja kwa moja katika channel ya Azam Sports, bila kusahau dabi ya Kariakoo ni Yanga dhidi ya Simba, Amaan Stadium Zanzibar.
Bwana we. Hui. Umechangamka.
Jumapili tarehe 1 Machi. Hii haikwepeki. Lipia mapema kisimbuzi chako kwa gharama ya shilingi 28,000. Usipitwe na burudani hizi hapa Azam TV. Jamani, hii inaitwa burudani kwa wote, haichagui rika, mtu yoyote. Yaani ukishasikia burudani kwa wote, wewe jua tu kabisa hapa pana burudani.
Sawa, namba yetu ya kutupigia hapa ndani ni 0777 64 44 46. 0777 64 44 46. Lakini zima redio yako ili tuweze kusikilizana na uweze kutoa maoni yako moja kwa moja. Ahasha anasema dada, mimi alinikuta miaka 4 ya ndoa nafumania mume live, mpaka leo sina hamu ya ndoa. Saidi Cherehani, dereva bajaji kutoka mahakama ya Mwanzo Mbagala Kizuiani. Madada zangu nisiwe mnafiki, mmependeza. Uzuri wa kuwaona live kuna raha yake bwana.
Tena asante.
Asante Saidi Cherehani, dereva wa bajaji, wape salamu hapo mahakama ya Mwanzo Mbagala Kizuiani. Diana Renard, okay. Niru Shufa anasema kwa hiyo Umi, bora uolewe na tajiri uliye kwenye gari kuliko uolewe na maskini uliye kwenye vumbi. Eti?
Sasa jichanganye. Hakuna kulia na tajiri wala masikini wala fukara. Yaani kama mwanaume anazingua unapiga chini unaendelea na maisha. Wewe ni mwanamke una bahati zako. Hatujaambiwa kuna kikomo cha ndoa. Yaani wewe ukiolewa ukiachika unaolewa tena. Ukiolewa ukiachika unaolewa tena.
Una haki ya kutafuta furaha yako.
Yaani wewe ni unaolewa tu, ni unaolewa mpaka mwisho wa dunia. Mpaka dunia inasema sasa jamani hizi ndoa basi tumefika mwisho. Lakini ya mambo kusema tu mimi nalilia kwenye gari au mimi nina bwana tajiri. Wewe tajiri anakusaidia ni utajiri wa kwake yeye, sio wa kwako. Unataka kuwa tajiri uweze kulia vizuri, tafuta za kwako.
Ndugu yangu.
Usikae ukasema kwamba hichi kwa sababu tulitafuta wote. Wewe nusuru ya Rabbi nafsi tunasema Sio ya Rabbi na umati, ya Rabbi nafsi yako iwe na amani, iwe na tulizo la roho. Unaweza ukampata mtu sio tajiri lakini akawa na mapenzi, akawa mwaminifu, akawa anajua yani kwamba huyu ni mwanadamu. Maanake katika haya maisha tunaishi na baadhi ya watu ambao ni wanaume, lakini kuna mtu binadamu ambaye unasema kabisa huyu ni ubinadamu anaweza akanibeba mimi na madhaifu yangu. Na kuna mwanaume mwingine hawezi kubeba madhaifu yako. Yaani ukikosea moja anaona kama umekosea 11. Na wewe na ndio biashara inaishia hapo. Kwa lazima utambue uwe na mwanaume mwenye huruma, mwanaume mwenye imani ya dini, mwanaume mwenye kujua ule utu kwamba huyu ni mtu. Yawezekana usiwe wewe mke wake, hata kama ni mtu mwingine ambaye ni mwanamke ama ni dadake ama mtu yoyote yule. Lazima awe na ubinadamu. Ukikaa na mwanaume ambaye hana ubinadamu, obvious atakuwa tu ni mkatili na hatojali maumivu yako, hata ulie hapo garigari utoe machozi ya damu. Hata ashuke malaika hapo aje amplizi, yani yeye kashaamua, kaamua. Kwa hiyo tuwe tunajifunza, tusing'ang'anie tu ili mradi.
Ngoja tusikilize majirani. Hello?
Hey, habari.
Habari nzuri, unaitwa nani, unapiga simu toka wapi?
Naitwa Ahmad, napiga simu kutoka Kongowe.
Kutoka Kongowe. Ahmad, umesikia mjadala wetu hapa Jamvini?
Nimekusikia vizuri sana madam, na shida yangu hapa naomba niongee na Umi.
Sawa.
Niambie.
Umi, mambo vipi?
Safi za kwako?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, mimi nimesikiza ulichokiongea hapo na nimependa mjadala wenu. Nitakuwa na maoni kidogo na swali kidogo.
Okay.
Maoni yangu kwanza, tusijaribu kufananisha kizazi cha sasa hivi na kizazi cha zamani.
Sawa.
Watu waliokuwa miaka ya zamani kidogo, haya masuala ya kugombana, wanaachana wenyewe kwa wenyewe, wanakaa chini wanazungumza, sawa na kisha wanaelewana, yalikuwepo zamani. Lakini sasa hivi watu wakigombana, masuala ya kuanza kukaa chini kuzungumza hawana. Ndio maana unakuta chanzo cha migogoro mingi ya ndoa na haya unayozungumza hapo ya kutokuelewana na watu wanasaliti, alafu kwa siku usaliti unakaa kama kitu cha kawaida. Unaelewa eh?
Ndio.
Alafu la pili, mimi nataka nikuulize swali wewe Umi, kama Umi ambaye nimekusikia unaongea hapo, wewe kama wewe yani.
Niulize.
Nimekusikia unaongea kuna dada mmoja unatolea mfano hapo kwamba yeye amebahatika kuolewa na kuachika zaidi ya ndoa 8.
Ndio.
Sasa swali langu ni kwamba kwa wewe binafsi, wewe unaona hiki ni kitu kizuri?
Ni sawa kwa sababu hayo ni maamuzi yake. Kama mtu anaona kwamba hawezi kuishi na mwanaume ambaye hana vigezo na tabia ambazo yeye anazika nazo, kwa nini ang'ang'anie kukaa na mtu? Ni sawa kwa sababu mapenzi yanaenda yanafika mwisho, mnaachana, na mkiachana hakuna tena cha ziada.
Sawa.
Huwezi kulazimisha kupendwa, huwezi. Jamani.
Lakini tukirudi kwa mujibu wa misingi ya tulivyofunzwa na wazazi wetu, hii haiwezi kuwa sawa. Yaani wewe inabidi kabla hujafikiria hao ambao wanakutenda na kusaliti mpaka unaachika ndoa 8, hebu jitafakari wewe kama wewe binafsi kwamba nini umefanya mpaka unaachika na kuolewa ndoa 8.
Kwa nini ajiulize na kwa nini au wanaume pia na wenyewe wasio wanajiuliza? Kwa nini?
Kwa sababu yeye ni binafsi mtu mmoja, au wanaume ni tofauti tofauti.
Ndio maana nakwambia hivi, kila mmoja na maamuzi yake. Binafsi hata mimi siwezi kuvumilia. Yaani kwamba nikae na mtu ambaye ananidharau, ananikosea heshima na adabu, hana huruma, siwezi. Nitaachika ndo hata 20. Yaani nikiachika 20 naenda kuolewa 21. Kwa sababu moyo wa kupenda hauna kikomo. Unajua kwamba naweza nikampenda mtu yoyote.
Mimi nataka nitolee mfano mmoja kwa wazazi wangu.
Ndio.
Wazazi wangu sasa hivi ninapoongea na wewe hapa kwenye mahusiano ya ndoa yao wana miaka 20.
Mashallah.
Hiyo miaka 20 ambayo mimi naizungumzia hapo imekuwa na milima na mabonde.
Ndio, ndio.
Lakini kitu ambacho nimejifunza kwao, wao walikuwa wakigombana, wanakuja wanaelewana, wanakaa chini, wanayamaliza, maisha yanaendelea. Yaani kwao kugombana ilikuwa ni swala la kawaida, lakini kitu ambacho nilikuwa najifunza kwao walikuwa ni watu ambao wenye kukubaliana na matatizo yao.
Okay.
Unaelewa? Yaani hawakuwahi hata siku moja kukaa na kushawishi mtu kwamba ukiwa kwenye mahusiano yako mwanangu, labda wewe ukioa baadaye ikitokea mmekosana na mke wako basi mje mwachane, kukosana na mke wako mje mwachane. Je, utaoa ndoa ngapi au utafunga ndoa ngapi? Kwa sababu ikumbuke binadamu sisi tunafanana matatizo. Yaani unaweza kata Juma leo ukaenda kwa Shabani, yale yale ambayo umeweka kwa Juma unakuta kwa Shabani.
Ndio maana nasema kila mmoja anatakiwa bebe udhaifu wa mwenzake na aukubali. Kwa sababu huyo babako na mamako wamekubaliana kubeba udhaifu wao. Kwamba mamako kabeba udhaifu wa baba na baba kabeba udhaifu wa mama.
Ndio.
Na ndio maana hata wakigombana ugomvi wao unakuwa hauna madhara makubwa sana.
Ndio.
Kama mimi na wewe tukiwa pamoja tukigombana, ugomvi unaweza ukawa mkubwa, na kama sijawa tayari kubeba udhaifu wako, siwezi kukubali na lazima tutaachana tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio hicho ambacho kinatokea katika mahusiano yetu ya sasa hivi.
Basi mimi nashukuru sana kwa ni yangu yayo kwa machache tu.
Shukran sana jirani.
Sasa huku kwenye message nako kumechangamka kweli kweli. Hey, Umi umeazua. King D Talent anasema Umi, nyenyekea ndoa, utaolewa na kijiji kizima, usiwaponze wenzako. Lakini Charles John, nyie wadada jichanganyeni tu kwa kumsikiliza Umi. Si mnamuona Mariam alivyotulia hapo, yeye mwenyewe anamshangaa. Hey. Makubwa. Ali Saidi anasema kiukweli Umi umeongea pointi sana. Lakini Mula Lipwata leo hamjazungumza vizuri. Nafikiri mwanamke mzuri hatofuata ushauri huo. Hamjawa sawa kwenye choice ya maneno, ila mpo vizuri sana kwenye topic nzuri. Haya, asante Mula Lipwata, na ndio maana kila mtu ana uhuru wa maoni.
Kuzungumza ya.
Charles John, hivi mwanamke unaolewa unaachwa, bado unaolewa unaachwa na kila mtu, utakuwa mtu wa aina gani? Utakuwa jamvi la wageni sasa.
Kwani kuna sehemu wameandika mwanamke akiolewa akiachika mara kwanza hatakiwi kuolewa tena? Yaani nataka nijue wapi waliandika. Yaani kwamba mtu anatakiwa azeeke mwenyewe mjane peke yake? Hapana, au afe mpaka anakufa anakuwa mjane. Yaani leo hii mimi nimeachika niseme sitakiwi kuolewa mpaka nakufa? We naolewa. Tena ninaolewa. Yaani nitaolewa, nitaolewa mpaka nitaolewa.
Ngoja tumsikilize huyu. Hello? Oh, hii haipo sawa, lakini Mudi Marcelo, hongereni sana kina dada. Abdalla Kitwana, Baba Samiri wa Mburahati, Barafu Dar es Salaam, kwa wiki hii niko Mataa ya Bagamoyo kwa kazi maalum. Napenda sana kipindi chenu hapo studio.
Shukran.
Asante sana Abdalla Kitwana. Huyu ataweza kuendana na muda kweli? Mbona mambo yamekuwa mengi?
Dakika ngapi?
Alafu kuna dakika moja kwa sababu mtu akija na maoni ukimkatisha pia inakuwa sio sawa, lazima aongee aweze kunani.
Pamechangamka. Sio vizuri. Basi
Lakini jamvi letu kwa kweli limechangamka mpaka linatamani liendelee tena kesho.
imechangamka. Sasa haiwezekani maana pana mboni yetu hapo na mboni ya leo pia ya moto kweli kweli.
Basi kesho tutaendelea kupokea simu.
Siku nyingine tena. Tunatamani kuendelea kuwa na wewe, lakini tunajua lazima vitu viende kwa muda. Ndio mipango ambayo iko hapa. Mipango Matumizi
Mipango si matumizi. Lakini jamani, ni muhimu sana kila mtu kuwa na msimamo katika maisha, kujua nafasi yake na kuheshimu hisia za mwenzake katika ndoa, katika mahusiano na kadhalika.
Kabisa. Za mwenzake, yeah. Kwa chochote kile.
Kwa ni muhimu sana sana sana. Jamvi letu ndo hilo kwa siku ya leo, tumelimaliza, tunalikunja jamvi. Tunajiandaa na saa yetu ya pili ambapo kuna mboni yetu, mambo ya vifuu vile vinavyoongea. Unabutua kifuu kinakwambia Nirudishe ulikonitoa.
Niache, nirudi uliponitoa.
Nasikia mambo yapo, tutayapata kutoka Tanga kule. Kwa hiyo usitoke, endelea kusikiliza, endelea kutazama, kwa sababu YouTube mambo yanakuwa live kwa ushahidi pia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.